Sir, for the opportunity. Nimesimama kama bunge political analyst at the moment.
Speaker, candidate.
The only one. They are asking a very good question here. At what step should be taken by Kenyan government to fight hunger in northern part of Kenya? There is no any other option to this question apart from electing Raila the president. That is why we know we have very many problems here. That's why we are saying Raila is not yet tired. Kwa sababu kuna shida mingi. Sasa hizi mmesikia hapa kuna hunger, watu wanataka kudiscuss. Hakuna vile unaweza pata solution ya mashida kama haya unaona hapa kupitia kwa serikali ya bottom up. Hakuna. So this government cannot do anything and it will never be done. That is why tumekuja na njia ingine. Sisi tumekuja na njia ingine. Njia ingine ni Raila the Sixth. Na ngoja. Na hapana cheza cheza hapa. Ngoja kidogo nitakupea. You're distracting me. So hiyo njia unasikia? Hiyo njia mnasikia nasema ni watu wanacheka hapa na watashangaa. Leo hii nikiwa hapa Nairobi, nimesoma kwa media ati Miguna Miguna has reached out to my former high school principal. Na nimemwona Kanyawanga High School. Nobody can become the president of this country without passing through the Kanyawanga High School. So Miguna Miguna ameenda kwa hiyo shule, hapo ndio nilisomea. So shule kubwa. That also shows that I'm the next president after Raila Amolo Odinga. So hata Miguna Miguna amejaribu, ametembea, amepelekwa Canada, amesema mambo mingi. Sasa hivi mnasikia kuna hunger Northeastern. Sasa hii kuna hunger sijui Nyeri. Nyeri kuna hunger kweli? Hata walikuwa wanasema jana, nimeona kwa news. Sasa ndio maana mimi nawaambia, don't waste time discussing so many things. Wewe sema tu Raila the Sixth, shida imeenda. Haya, freedom of speech in this country. Unaona wameleta mada poa poa kabisa. You cannot talk about freedom of speech. Then you exclude people's president Raila Amolo Odinga. Bado urudi tu kwa Raila Amolo Odinga. Hii freedom of speech hii unaona hapa. Hata hawa UDA wana pocket hapa watu wazito wazito. They cannot be here without Raila Amolo Odinga. You can see them, they are pocketing. They cannot pocket without Raila Amolo Odinga. People are pocketing because of Raila Amolo Odinga. That's why we are saying tukisonga mbele. Tukisonga mbele.
Wewe kukuwa joka. Hata kukuwa joka na ukumbuke wewe ni
I'm not a joker, my friend. You know, even what I'm speaking, even if I give you 100 days, you can still not speak.
Order, order, order.
Unaona? I speak points, wao wanaona ni mchezo kwa sababu ni points kubwa. Unaona? Mr. Speaker, imagine a person who is from UDA is pocketing the wabunge just because of Raila Amolo Odinga. So we are moving on, eh?
1 minute.
Freedom of speech was engineered by the engineer Raila Amolo Odinga. That's why we are saying sisi vile tumekuwa tukisisitiza hapa kwa bunge, hatutapigia William Samoei Ruto magoti ndio afanye kazi. We have everything at the disposal to deal with William Samoei Ruto. By the way, tunangojea tu tangazo moja na hivi karibuni atatangaza. Jana alisema hakuna mwenye alimleta kwa siasa. Wakati atastaafu atawaambia nimestaafu, kwa sababu hajasema amestaafu. Raila the Sixth. Na we are moving on. Na tutapita na kila mtu mwenye atatuchezea, tutapita na wewe. Siasa si kanisa. Tukiamua ni Raila ni Raila mpaka chaguliwe. Kama unaona wewe umechoka na Raila Amolo Odinga na kura pia unaenda kama kibu unapiga UDA, Raila anarudi. Hapana cheza na mtu. Thank you, Mr. Speaker.